Kuwa na makabila jambo la kawaida, ila ukabila jambo baya. Ukitaka kumhukumu mtu kwa jambo ambalo hana uamuzi nalo, sio sahihi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatoka mkoa huu, kwenye kabila dogo sana, anaongoza nchi hii miaka 24. Alipendwa, aliheshimiwa, alithaminiwa, alitukuzwa, si kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya kazi aliyokuwa akifanya, kwa sababu ya utendaji wake, kwa sababu ya uadilifu wake. Aliheshimika Tanzania, akaheshimika bara la Afrika, ameheshimika duniani kote. Sasa usimpe mtu nafasi ya uongozi kwa sababu ya kabila lake au kwa sababu ya dini yake, lakini vile vile usimnyime mtu uongozi kwa sababu ya kabila lake au dini yake, usimhukumu. Haya ni mambo ya kizamani sana, na mmemsikia Baba wa Taifa amelizungumzia sana, kweli si kweli? Sasa tusijihusishe na haya mambo, tuangalie mtu ana uwezo, atafanya kazi, atajituma, atajitolea. Mnampima kwa vigezo, sio kwamba huyu ni ndugu yangu. Mtu mmoja kwenye kabila lako akipata cheo anakusaidia nini? Hasa wewe mwenyewe uko kijijini kule. Ingekuwa mnagawana mshahara sawa, ingekuwa kila mwezi anakuletea shilingi 300,000 kutoka kwenye mshahara wake kwa sababu ya ukabila wako, kabila lako, sawa. Hamna, basi tu una mtu wako mmoja kule juu, basi tuwapime watu kwa uwezo. Tumeelewana? Umhukumu mtu kwa uwezo. Wako watu hapo wanakaa Rorya, hawatoki hapa, lakini watu wazuri. Na ndio inayojenga umoja wa taifa letu. Kama kuna jambo Baba wa Taifa ametuachia ni msingi mzuri sana wa umoja wa taifa. Mtu anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Leo kuna nchi jirani hapa, ni majirani zenu. Huwezi kwenda kuwa gavana ukawa unatoka mahala pengine, au ukawa mtumishi wa umma kwenye kaunti fulani kama hutoki pale. Lakini leo tuna watumishi hapa wanatoka mikoa yote nchi nzima. Huo ndio umoja wa taifa letu. Usimhukumu mtu kwa ukabila au kwa udini.